Kuna namna Diamond Platnumz anaseti standard yake. Sasa hivi akitangaza show akasema entrance ni 50,000, I mean kiingilio cha chini kabisa ni 50,000, sidhani kama kuna mtu atashtuka tena. Cause amejaza kwenye mikoa yote ambayo amezunguka na hii retro tour yake, Mwanza, sijui Dodoma, Mbeya, Arusha pia siku ya jana kumejaa pale Eden Garden. Lakini yeye haishi tu kuweka entrance ambayo ni pesa mingi, lakini pia performance anayoifanya nadhani inaendana kabisa. Tena nadhani hata mashabiki ambao wanahudhuria wanahisi ni kama wanamuibia hivi. Performance anayofanya ni ya viwango vya kimataifa. Anafanya live performance muda mwingi and as you know, hana hits nyingi sana. Nadhani ndo msanii mwenye hits nyingi zaidi kutokea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo siku ya jana pale Eden Garden Arusha aliendelea pale alipoishia kwenye mikoa mingine. Energy yake akiwa kwa stage, oh my goodness. Nilipenda pia kuna muda Baba Levo alienda akamsupport pale, wakatumbuiza kwa pamoja, akakumbushia enzi zake. Kwa hiyo watu ambao mlikuwa mnahisi amekuwa mbunge atayasahau haya hawezi akasahau. Kuna namna ukiingia kwenye moja kati ya show zake kwenye ile retro tour yake, utagundua hizi sio shows za kawaida. Hii ni experience.